Bondage.
Akaniambia, "Mili, wewe si mwizi, lakini nilishikwa na vijana wawili na mimi msichana. Napewa na hapo chini, naitisha bangi wakiwa kwa seli yao huko ninavuta."
Watu choo waliachiliwa jamani, na wenye walikuwa nakuja kuonwa walibaki. Watu wame
Of Jesus. There is power in the blood.
Akaniambia, "Mili, wewe si mwizi, lakini nimeripoti hao vijana walikuwa na wewe jana wakiiba. Toka hapa Kayole uende kwa Kariobangi, nikuje nishike hao vijana." Aki shetani alinikamata. Nilienda nikanunua nyama, nikakuja, nikawaambia na ninapika. Bwana asifiwe. Mimi napika na nawaambia, unajua nimeona ule mtu mlimuibia. Ati we kwenda, hakuna. Huyu hakuna kitu anaweza tufanya. Nilishtukia mapolisi wamefika. Ile nyama sikumaliza kupika, sikuweza kutoroka. Mungu alimsaidia. Ule msichana alienda kuoga, Mungu alimsaidia. Mimi nilibaki na vijana wawili, nikapelekwa kwa sel. Bado naona sio kitu, naitisha. Sasa mama mwingine akashikwa, akaletwa. Kuletwa akaanza kuomba. Anasema, anaambia Mungu, sitalala hapa. Kama nakuabudu na mimi ni mtumishi wako, hutaacha nilale hapa. Mimi namwangalia nasema, huyu mama sana anasema nini? Mimi nilikuwa hapo ndani na wiki 2, sasa naona huyu anasema nini na tumekaa wiki 2. Kila wakati anaomba, anaomba. Mi hata kuna mtu alikuwa anakuja kuniona. Kwa kukosa kutii wazazi. Bwana asifiwe. So lazima tutii. Hata mtumishi wetu mwenye Mungu ametubariki naye lazima tumtii. Sasa mimi naona huyu mama anafanya kazi ya bure. Sasa wamama wengine walimsikiza. Akaanza kuwauliza, unaona mimi nikiachiliwa? Huyu mama akamwambia, huyu mtumishi akamwambia, we unaona ukienda na huyu hivyo. Ilifika pati yangu. Huyu mama alisema huyu sioni akienda, huyu anaenda Lang'ata prison. Bwana asifiwe. Nikashtuka, nikaanza kuomba, nikasema mbona huyu mama amesema kila mtu anaachiliwa kwa cell na anasema mimi naenda Lang'ata. Nikapiga magoti. Sasa naomba, lakini nikiituliwa fegi naenda. Nikitiwa bangi bado naamka, ndio narudi nakumbuka nilikuwa naomba. Hao mama waliachiliwa. Mimi nilibebwa paka prison. Bwana asifiwe. Hey, jamani, Mungu umenitoa mbali. Nilipofika kotini, court 2, nikaingizwa huko, nikajua sasa siku rahisi, na nikatumwa Lang'ata prison. Tena niliandikiwa mwizi mkubwa na mimi sijaiba. Ikasemekana mimi ndio nilikuwa nabeba hizo binduki kwa ajili walipatikana na hizo binduki. Nikapelekwa Lang'ata prison kwa waizi wakubwa, hata si kwa waizi wadogo. Sasa venye nilivalishwa nguo ya jela nikaingia huko, nikapelekwa cell 6. Sasa usiku ndio nikajua kweli ule mama alikuwa mtumishi wa Mungu, na sasa lazima nitatii, lazima sasa nitatii huyu Mungu, na lazima nitaenda kwa magoti. Nilitafuta kitu ya kujiua, nikasema hata heri nipate kijiko nisugue kama kisu alafu nijikate nayo nikufe. Sikuweza kupata. Penye nilikuwa kwa usingizi, malaika wa Bwana alinikujia. Alivaa nguo za red na alikuwa mrefu sana na fimbo. Na kaniambia, toka sasa unipeleke kwa mama na kuroganga. Sasa mimi kusikia hivyo nikaanza kutembea. Yeye alipotea. Kufika kwa huyo mama nikapata mama anafagia, anafagia. Ule malaika ya kutembea na mimi, alifika kwa huo mama tena akatoka juu mpaka chini. Bahati mbaya huyu mama akatoroka. Nikaamka, niliamka na hasira nikasema, mbona malaika amekuja kunisaidia na tena ameacha mchawi ametoroka? Kumbe alikuwa tu ananionyesha chenye naniumiza, lakini mimi mwenyewe lazima nijitolee, lazima niombe, lazima nibadilike. Hapo ndio nilianza kuomba Mungu. Mi nilikuwa nalala karibu na choo. Mi sikuwa na mtu anakuja kuniona sababu sikuwa natii wazazi, sikuweza kuwatili nimalize shule. Sasa mi nilikuwa nalala karibu na choo. Wakasema wageni wanalalanga karibu na choo. Lakini nilianza kuwa na imani, nikasema hata nikilala hapa karibu na choo, ule Mungu, ule mama aliomba akatoka sel, huyo mama kulala sel, huyo Mungu atanitoa hapa Lang'ata prison. Nilipolala karibu na choo, akaniambia wageni tunakaribishanga karibu na choo.
Nikawaambia juu mimi sina mtu wa kuniona, nitakuwa nawaoshea choo. Wakaniambia sawa. Hiyo sel ilikuwa zaidi ya hekalu yetu, ilikuwa zaidi ya kanisa. Hiyo ni only cell 6. Watu wamejaa na choo ni moja, na hiyo ndio bafu, lakini mwenye naosha ni mimi. Sasa nikiosha, mwingine ananipea sabuni, mwingine ananipea tishu, mwingine ananipea mkate slice mbili. Jamani, saa zingine choo imejaa, hakuna venye nioshe, maji ni kidogo, polisi madam hataki kujua. Lakini nilikuwa naomba tu, naomba. Siku ya kuosha choo mili mili, nilijulikana tu. Nilijaza vitu kwa kichwa wangu box mbili juu ya kuosha choo. Bwana asifiwe. Nilikuwa napata paka pads nikiosha choo ndio nipate. Sasa madam mwingine akakuja, yeye ni madam polisi na ameokoka. Akakuwa anatutoa nje, anatufunza neno, anatufunza jinsi ya kuomba, anatuambia amuka usiku ushikilie hiyo mlango ya gereza, uambie Mungu ulivyotoa Paulo na Sila kwa jela ndio unitoe. Nikaanza kuwa nashika nikiomba, nikaanza kutii. Bwana asifiwe. Nikaanza kutii. Sasa madam akikuja, nakumbuka hiyo wakati Raila aliletea Wajaluo Biblia ya Kijaluo. Sasa nilikuwa na Biblia yangu. Sasa naamka nasoma na akisema zile verse ninaandika. Sasa nikaanza kutii huyu madam. Sikutaka kujua ni madam, nilijua hii ni kazi ya Mungu. Nikaanza kupigwa vita kwa hii sele. Jamani, walisema naomba sana. Bwana asifiwe. Ninawapigia kelele. Mimi silali usiku na wanawake walikuwa wameoana huko ndani. Ikifika usiku huwezi taka kutazama vitu ambao wanafanya wanawake kwa wanawake. Lakini mimi saa hiyo nilikuwa naomba. Sasa wakaona mimi na wanyima kufanya vitu zao chafu wenye wanafanya. Nikaambia Mungu, kama kweli wewe ni Mungu, nataka unitoe kwa hii cell. Nitoe kwa hii nne. Kulikuwa na cell 5, kulikuwa na cell 4, kulikuwa na cell 3. Wiki haikuisha, mtu mwenye alikuwa kwa cell 3 moja akaachiliwa. Bwana asifiwe. Mtu mmoja akaachiliwa kwa cell 4, kwa cell 3. Na hiyo cell 3 watu wanafaa kuwa 6, unalala wawili wawili. Sasa watu walikuwa watano na sheria ya jela lazima muwe wa 6. Nilisikia madam amekuja akasema nani ataenda cell 4? Niliamka nikiruka. Nilianza kushukuru Mungu. Nilianza kuona Mungu anafungua njia. Mungu anafungua njia kunitoa mahali hapa. Sikujali natolewa kwa cell 6 napelekwa kwa cell 4. Nilisema Mungu tayari umeanza kujibu maombi yangu. Ni mimi ni kuenda naenda. Nilitoka hiyo cell nikapelekwa cell 4. Tukakuwa wasichana wawili wawili. Nikiona mkati na tamani. Jamani, mkiwa hapa nje shukuruni Mungu. Mwenye anakupeleka jela amekuua, jamani, amekuua. Shukuru Mungu hata kwa hiyo freedom amekupatia. Shukuru Mungu hata kwa hiyo maji ambayo unakunywa. Kule jela tulikuwa tunatoa dudu kwa sukuma. Wananiambia wewe unatoa dudu, hii dudu ya green ndio maana tumenona hapa ndani. Maana mimi nilikuwa nashindwa kukula hiyo dudu iko kwa mboga. Sukuma haikuwa inakatwa, inapikwa hivyo hata kama ni chafu, mvua ilinyesha. Mungu pewe sifa. Nilipofika ile cell, walinipenda wakanikaribisha. Juu tayari nilikuwa na jina ya utumishi. Tayari walikuwa nasikia huyu anaombaga sana. Na wakanikaribisha, nikapendana sana na mwenye nalala naye. Sasa wiki nilikuwa nafunga. Na nikifunga asubuhi nachukua chakula yangu uji napea mtu. Nikifunga saa 7 nachukua chakula yangu napeana. Nikifunga usiku nachukua chakula yangu napeana. Kufunga ni lazima upeane ile ulistahili kukula. Haustahili kuiweka hiyo, hujafunga hiyo umesave pesa. Hivyo ndio Mungu akaanza kufanya na mimi kazi. Ikifika saa 9 Mungu ananiamsha. Nilikuwa na kasaa ingine ya mkono. Naamka nashika pale naomba. Hao tumependana. Mimi nilikuwa mhubiri. Nilikuwa nahubiri. Nilikuwa nahubiri kwa jela. Ninawahubiria wanafurahi. Pia wakasema naomba sana. Nimewachokesha na kelele usiku. Nikasema sasa Mungu, hapa sikai. Walinigeuka, hakuna mwenye ananitaka. Msichana mmoja akashikwa na inaitwa chicken pox.
Nikamwambia ukiamini hautashikwa na hii ugonjwa. Akasema hii ugonjwa ni lazima ishike kila mtu ambaye amezaliwa. Nikamwambia ukiamini kwa Yesu si lazima ushikwe nayo, ni ile umeamini. Hii ndio ilileta chuki kwa hiyo gereza. Kweli sikushikwa nayo, hakuna mtu mwingine alishikwa, na tulikuwa tunalala hapo wasichana wasita. Walinitenga, huyu mwenzangu aliniachia mpaka kitanda yote, akaenda kulala na wale. Sasa sina rafiki, sina kupiga naye story. Tukifunguliwa kwa jua, tuone TV, tupreachiwe, ndio nitapata watu wa kuongea. Lakini tukiingia huku ndani sina mtu wa kuongea naye. Nikazidi tu kuomba, nikasema hii ni vita ninapigwa. Tayari Bwana ananiandalia njia kutoka mahali hapa. Mungu amesema hata hii cell 4 sitakaa. Nikaendelea tu kuomba. Nikifika ndani naongea na Biblia. Huyu rafiki yangu alikuwa ananipea hata mkate. Wale wengine walimfanya sasa hawezi nipea. Mimi nakula kwa macho. Sikuchoka na kuomba. Nilikuwa nafunga every week mara mbili. Kukula kwangu ilikuwa kidogo. Nikaendelea tu na kufunga na kuomba, kukesha na kufunga, kukesha na kufunga. Nikasikia wakisema, he, mimi natolewa bond. Mwingine akasema, he, mimi naenda kuachiliwa. Walikuwa watu tu sasa bond. Nikajiuliza kwa roho, mimi ndio naenda kubaki kwa hii cell peke yangu. Sasa nasikia wakipiga story, lakini siwezi ongea maana wanitaki. Kwa kukosa kutakwa ni kwa sababu naomba sana. Sasa ikafika siku mwingine akaenda kotini akarudi anatolewa bond, wakafurahi wakashangilia. Sikuchoka. Siku ya mwisho nikitoka nje kuota jua, tulikuwa tunafunguliwa kuota jua, kukula na kuona TV kidogo na kuhubiriwa injili. Au madamu wakakuja asubuhi kuhesabu watu, wanapata mimi silali, because wakikuja kuhesabu mnagongewa, muamke kabla afike. Lakini walikuwa wanapata mimi niko on, mimi niko always on. Wakaniambia wewe Mungu anaenda kutoa hapa. Wewe huendi kukaa hapa. Wewe venye tunakuja kuamsha watu tunapata wewe uko on, wewe unaomba, huendi kukaa hapa. Mimi nilisema amen. Nilisema imagine pastor akipreach akisema praise God, sema amen. Sema hallelujah. Acha kunununika, sema amen. Baraka inatoka mpaka kwa kusema tu amen. Naonanga hapa wengine wamenyamaza. Praise God. Asifiwe Yesu. Sema amen, utabarikiwa. Nilisema amen. Aya, wale wasichana walisikia vibaya juu ya venye ule madam alisema. Venye tulitoka nje wakasema leo kuna mtu atafunikwa na blanketi. Aki walikuwa Wakikuyu na Wakamba. Hey, mi nilikuwa Mjaluo peke yangu. Na kufunikwa na blanketi usiku ni kupigwa. Na hii kupigwa usiku, madam atakuja, yeye atakuja kesho ulishagongwa, yeye atakupeleka hapo kwa chemist, ilikuwa hapo ndani Lang'ata Prison kuna chemist hapo ndani utibiwe, lakini usiku hatakusaidia. Sasa ni lazima tu utagongwa, utapata usaidizi. Sasa nikisikia leo tutafunika mtu na blanketi nimeisha. Lakini naambia Mungu, kaza hii mwili. Kaza hii mwili hata ikipigwa hivi sisikie uchungu. Juu hakuna mwenye atanisaidia hapa ndani. Kaza tu hii mwili yangu nisisikie uchungu. Nilipofika saa 6 wakaniambia mimi amka. Nikaamka. Tena Mungu alinitumia. Mungu alinitumia, nilikuwa ninawatii. Mungu alinipatia wisdom ya kuwatii. Kumbe ukitii mtu mbaya hata yeye mwenyewe anashindwa kukufanyia vitu mbaya. Niliamka nikitii kama polisi. Akaniambia toka hapo kwa mattress, kuja usimame hapa. Nikatoka, akaniambia nataka tupigane. Nikamwambia Biblia inasema mtu akipiga kofi huku mpatie ingine. Akikunyang'anya koti yako mpatie na shati. Akikwambia kimbia 100 meters, kimbia 200 meters. So mimi sitakuguza. Akanipiga huku nikampea ingine, akaniambia lala chini. Nililala na tumbo, nililala na tumbo nichape. Alishindwa kunichapa. Aliniambia amuka uende ulale. Bwana asifiwe. Nilienda nikalala. Walipolala ninaomba, naambia Mungu asante, maana sijachapwa, niko fit, asante. Sasa saa zingine kutii inaleta baraka, saa zingine kutii inafanya Mungu atutetee. Maana angeniamsha na mimi niamke, ni kama najigamba, ni kama naweza pigana, wangenipiga vita sana, lakini nilifanya kutii. Mungu.
Alinitumia nitii, na ile kutii ilifanya wasiweze kunichapa, ile kulala chini ilifanya wasiweze kunichapa, waliniacha. Ikafika tarehe yangu ya kuachiliwa. Sikujua ni siku ya kuachiliwa. Kufika usiku ilikuwa tarehe 2. Sayo nimekaa jela 1 year 2 months. Kakuwa tarehe 2 Christmas nilikula gerezani. Ilikuwa 2017. Aya, usiku nikaanza kuumwa na tumbo, silali. Naumwa, naenda choo, naumwa. Naambia Mungu, wai watu wanalala na mimi umeniweka silali. Tumbo inauma na kesho nafaa kwenda kotini. Kumbe Mungu anatoa uchafu ya huko gerezani. Mungu anatoa uchafu ya kule ibaki kule, maana kesho ninaachiliwa. Na huko nilikuwa paka na watu wanaonwa, watu wanaletewa vitu. Mimi hakuna mtu alikuwa anakuja kuniona kwa sababu ya kukosa kutii, na mamangu ako kule nyumbani. Hakuna venye apande gari mpaka Nairobi, atafuta Lang'ata prison maliko, akuja nione, hata uwezo hakukuwa nayo, na mimi ndio first born wa mamangu. Haya, mimi nikakuwa naenda tu choo inaniuma, naenda. Ikifika saa 10 usingizi kakuja tamu, nikaanza kulala kidogo. Millicent Anyango, amka, kiamshwa ni wende uoge uvae. Kaoga nikavaa, tukapanda gari, maana usiku yote tumbo iliharisha, iliuma, sikuweza hata kuomba usiku. Sasa nikiwa kwa gari naomba tu na roho, naomba tu na roho, naomba tu na roho. Kufika kotini, hao wanaume tulishikwa nao wawili, mmoja alikuwa huyo boyfriend anaitwa George. Akaniambia, "Mam, leo tunaachiliwa." Nilinyamaza tu, nilitii, maana naweza mwambia hivyo na nibaki kule. Tulipofika kotini, kotini imenyamaza, kanisa haijanyamaza, kotini imenyamaza. Tukaingia mimi na hao vijana wawili. Kwa roho naambia Mungu, huko ndani hata hakuna mtu wa kuniona, sina rafiki, tumbo imeniuma usiku sijalala, nifungulie njia. Nilikuwa mpaka na Miss Kenya huko. Huyu msichana alikuwa Miss Kenya, tulikuwa naye huko ndani. Mungu, penye tulikuwa hapo, jaji, tuliachiliwa. Niliachiliwa. Mwenye anaosha choo aliachiliwa. Mwenye anaosha watu choo aliachiliwa, jamani. Na wenye walikuwa nakuja kuonwa walibaki. Watu ombeni Mungu, tushukuru Mungu. Na tuweze kutii, maana kutii itatuokoa. Mbarikiwe sana.